Wanafuse, hapa kati tumekuwa tunaongelea mambo ya riots, maandamano ambayo yanatokea Kenya, na kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinatokea. Kuna baadhi tunaona kesi kati ya waandamanaji na raia, na kuna baadhi ya wakati unakuta raia akapigwa risasi, kuna baadhi ya wakati kuna engagement kati ya waandamanaji na polisi, kuna wengine wanakuwa wanaandamana kiusalama, kati yake kunakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo scenario nyingi sana ambazo zinatokea. So na siku ile tuliongelea aina za risasi na protocol za riot na jinsi mamlaka yanavyotakiwa kukabiliana. Sasa kati yetu sisi wa Fuse huwa tunasikilizwa na watu tofauti tofauti, na huwa siku zote nasema kuna watu ambao wana ujuzi zaidi yetu sisi. Kuna mtu ambaye nitampa fursa ajitambulishe yeye mwenyewe, ambaye ana ujuzi ya hivi vitu, ni mtu ambaye yuko katika maswala ambayo anayafahamu vizuri. So aliniandikia akanielekeza utaratibu, ila nikaona ni vizuri atueleweze yeye mwenyewe kwa sababu yeye ndo anafahamu mwenyewe. Mwana Fuse, naomba ujitambulishe wewe binafsi.
Okay. Mimi ni mdau mkubwa sana wa Fuse, ndugu yangu Steve. Kwa majina naitwa George Lamsoney.
Okay, George.
Huwa yes, George Lamsoney. Huwa nafurahi sana kwa jinsi unavyotupanua akili kwa nani nyingi sana unavyozirusha katika grupu, na sisi wafuatiliaji tu inatuongeza sana knowledge. Sasa nikaona ni jambo jema na mimi ni share knowledge kidogo ili na mimi kuwafungua watu kuhusu masuala ya lion.
Sawa, nashukuru sana. Na mimi siku zote wanasema Fuse ni jamii. Mimi huenda nikawa ndo taswira au ndo sura ya Fuse, lakini nyuma kuna jamii nzima ya watu ambao wana ujuzi zaidi yangu mimi, ambao wananifundisha vitu vingi na mimi najifunza kutoka kwao. Kwa hiyo hii ni faida ya wanafuse kwa pamoja. So Bwana George, naomba
Ndio.
tumeona mambo yanaendelea kule Kenya. So hebu tueleweshe wewe kwa ujuzi wako, riot ni kitu gani ambacho huwa kinatokea, ni protocol gani ambazo vyombo vya usalama vinatakiwa vizingatie, na ni silaha gani ambazo wanaruhusiwa na hawaruhusiwi kutumia, na ni muda gani ambao wanaruhusiwa kutumia nguvu na ni muda gani ambao hawaruhusiwi kutumia nguvu.
Sawa. Sasa kuna Vienna Convention na pia kuna hii inaitwa ICCPR, International Covenant on the People's and Cultural and Civil Rights.
Sawa. Okay.
Hizo sheria zote ziko chini ya sheria za haki za binadamu na hizo za kimataifa za haki za binadamu, na nchi nyingi zinatakiwa zina sign hizo na kufanya ratification hizi zitumike katika nchi zao.
Za kimataifa.
Hizo sheria zote kwanza zinatambua kwamba internal affairs zote itashughulikiwa na jeshi la polisi katika hiyo nchi husika na sio jeshi la wananchi, kwa sababu jeshi la polisi katika nchi husika ndo limekuwa well trained katika kukudili na wananchi wake, kwa sababu wao wanakuwa paramilitary na mwingine anakuwa military.
Sawa. Aha.
Kwa maana hiyo inapotokea riot, wao ndo mara nyingi wamesoma jinsi ya kumtuliza raia wake.
Sawa. Sawa. Hapo nilichoelewa kitu ambacho mimi pia nilikuwa sijui.
Mfano
Kwa hiyo kutokana na Geneva Convention na hizo convention nyingine ulizosema kwamba sheria hiyo inasema ni askari wa ndani, au kwa lugha nyingine ambayo ni rahisi kuelewa, polisi ndo kisheria wanatakiwa wa deal na riot na sio defense force na sio wanajeshi.
ndio sahihi kabisa, sio defense force. Na ndio maana hata kama uliona maandamano ya Kenya, mpaka wakati Mheshimiwa Ruto anataka kwenda kuomba JW, jeshi la wananchi ile KDF litumike, mahakama ikapinga, ikasema bado mgogoro hujafika katika sehemu extent hiyo mpaka uje utumie jeshi la wananchi, kwa sababu jeshi la wananchi mara nyingi halijafundishwa au kutumia ile nguvu ya kati.
Okay.
Mafunzo yao mengi wako well trained wao kudestroy completely, lakini polisi wao shughuli yao ni kukamata na kupeleka katika vyombo tulia, na kama maandamano yamezuka wao ni kwenda kutuliza, ndio wako trained yao.
Ndio. Ndio.
Hivi ni vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini mafunzo vinatokea tofauti. Jeshi la polisi katika nchi yoyote linafundishwa jinsi kudili na raia yake, usalama wa raia na mali zake.
Tofauti, very true.
Yes, jeshi la nchi mara nyingi linatumika kulinda mipaka ya nchi. Na hata
Ambayo jeshi linakuwa linakinzana na wanajeshi wenzao ambao wako katika kutumia lethal force kwa ajili ya kuwa destroy wao, lakini polisi kama ulivyosema, kazi yao wako trained kwa ajili ya kutuliza riots.
Sawa. Yes. Yes.
Kwa hiyo ni protocol mbili tofauti kabisa.
Yes. Uko sahihi kabisa, na ndio maana hata kama kutakuwa na task force ambayo inajumuisha vikosi tofauti ambazo ikiwa inafanyika ndani ya mipaka ya nchi husika, kiongozi wa hapo atakuwa ni askari polisi wa hiyo nchi husika, ila hiyo operation ikivuka nje ya mpaka wa nchi husika, kuanzia hapo in charge wa hiyo operation atakuwa ni askari wa jeshi la wananchi hiyo husika.
Okay. Nakubaliana na wewe, nilikuwa sijui lakini nimejua, lakini na join dots. Na pia ningewashauri wana Fuse waende wakaangalia, kuna movie moja inaitwa Sicario. Kuna part 1 na part 2. Utakuja kugundua kwamba katika ile movie kuna CIA wanashirikiana na FBI. Sasa kutokana na sheria za Marekani, CIA hawatakiwi kuoperate ndani ya ardhi ya Marekani.
Ndio, yaani hata kidogo, kama ile operation Brigade ukiiona ile
Yes. Kwa hiyo
iliwakosoa sana.
ili waoperate ndani ya Marekani inabidi lazima wawe na FBI awe ana monitor wanachokifanya. So na hiyo movie ukiangalia wakati wanaoperate ndani ya Marekani FBI yalikuwepo, lakini walipovuka boda, walipoenda kule ikawa kwenye jurisdiction yao, FBI tena hakawa hana nguvu na wakamwambia yule dada abaki.
Ndio. CIA.
So unachokisema nikijoin dots ina make sense, na huwa napenda niwaambie watu waangalie hizi movie kwa sababu zinawapa taswira. Kuna movie inaitwa Sicario, waende wakaanga, actor anaitwa Josh Brolin ambaye ndo kwenye movie ya Avengers ndo nani yule anamuita Thanos. So watu waende wakaangalie Sicario, wataelewa kitu ambacho Bwana George anatuelewesha.
Yes. Ni sahihi, ni sahihi.
Sawa.
Sasa mfano imetokea maandamano ndani ya nchi, unasikia kila jeshi lina intelijensia yao.
Sawa. Sawa.
Mfano jeshi la polisi lina intelijensia yake, watapewa taarifa, mfano sehemu fulani kwenye soko fulani kuna waandamanaji wanaandamana. Kwa hiyo watatuma intelligence ya jeshi kwenda kutazama wanachoandamania ni kitu gani, madai yao ya msingi, wako wangapi, au waandamanaji wanafanya ile vurugu labda ya kuchoma nyumba moto, wanapiga watu, wanachoma magari. Ataenda ile inaitwa Lincoln Team, itakwenda hiyo intelligence ita observe mazingira yote, alafu itarudisha majibu huku kikosini kwamba kuna waandamanaji kadhaa wanatoka sehemu fulani kuelekea sehemu fulani. Kwa taarifa tulizopata, wanaandamana juu ya kitu fulani, wanaelekea kwenda kupaza sauti yao sehemu fulani, wako wangapi, wana silaha aina gani.
Sana.
Ikishaletwa huku majibu sasa kikosini, ndo itapigwa tarumbeta, askari watakusanywa, atakuja inchaji ataelezea kwamba, kwa sababu atakuja inchaji ataelezea kwamba tumewaita kwa wito wa dharura, kuna maandamano sehemu fulani, maandamano yao dai lao la haki, dai lao ni kitu fulani, kwa sababu katika nchi zote za kidemokrasia maandamano yanaruhusiwa, ila unapoandamana usivunje haki za watu wengine.
Ndio.
Na pia ili uandamane kuna procedure unatakiwa ufuate.
Sawa sawa.
Unaandika barua, hujasikilizwa, unatoa taarifa kwamba sisi tunataka tuandamane, msingi wetu ni huu na huu. Kama hali ya hewa ni nzuri, polisi itawaruhusu kwamba andamananeni, wao watakaa mbele kuwaongoza kutoka sehemu mpaka wanakokwenda. Lakini kipindi utapoandamana bila kutoa taarifa, hayo maandamano ndio yanakuwa batili. Kwanza tuelewe, maandamano kisheria kwenye katiba yote yanaruhusiwa, ila maandamano ya haki. Pindi sasa mtapoandamana bila kufuata procedure, hayo yataonekana maandamano batili, au yanaweza kawa maandamano ya haki, imeomba procedure, lakini katika kuandamana wanaibukia wahuni, wanaanza kufanya vurugu, wanachoma majumba ya watu, wanaiba mali, kwa sababu wanasema haki yako inaishia pale na kuanzia haki ya mwenzako. Unapotaka kuidisturb, hapo ndo haki yako inakwisha. Sasa na nani wa kuituliza hiyo? Ni jeshi la polisi, maana ni usalama wa raia na mali zao.
Sawa. No.
Sasa hiyo timu, yes,
Naomba hapo tuweke nukta kidogo ili tuwafahamishe wanafuse. Kuna jambo la msingi sana ambalo umelisema kwamba kwanza maandamano ni ruksa kikatiba, cha kwanza.
ndio kikatiba kwa nchi zote za kidemokrasia.
Cha pili, lakini watu wanatakiwa wajue unapotaka kufanya maandamano kuna utaratibu unatakiwa ufanyike, sio kwamba unaamka tu unaingia barabarani. Hicho ni cha pili. Na cha tatu ambacho pia ni cha muhimu ni kwamba unapotoa taarifa jeshi la polisi linakuja kukulindeni kwa sababu mambo mawili: aidha watu wasikudhuruni nyinyi, lakini pia kati yenu kusije kukawa kuna wahuni wakadhuru watu wengine.
Ndio
So mnapotoa taarifa inamaanisha kwamba kama watu wakiandamana kisheria, mnaweza mkafikisha ujumbe wenu na mkafanya maandamano yenu kwa usalama na amani kabisa, kwa sababu jeshi la polisi litakuwepo pale kukulindeni kuanzia mnapoanzia mpaka mnapomalizia.
sahihi kabisa, Ni sahihi.
Sawa, naomba ile wanafuse waelewe.
Ni sahihi. Hata tukitoa mfano hii maandamano yaliyotokea Kenya Gen Z, wakati wa kwanza wanaandamana wale watoto walikopo wako kwenye haki, hakuna utaratibu, lakini kuna wauni sasa baadaye walikuja wakaingia na wao wakawa sasa wafanye maandamano, wakawa wanafanya vurugu.
Ndio. Yes.
Yes. Sasa tunaendelea sasa, ndio taarifa imefika huko kwenye kambini kwamba maandamano hapo hivi na hivi na hivi, yale maandamano ni batili, hawajapata procedure.
Kambini.
Tunafanyeje? Kile kikosi watabeba vitu vya kubeba kulingana na nguvu kule ilipokuwepo, lakini kabla ukifika katika eneo la tukio, kabla hamjaanza kuwashambulia, kuna kitu kinaitwa ilani. Kwanza kile
Sawa, naomba hapo kabla ya ilani uniambie uliongea mkuu ni mkuu gani? Ni mkuu IGP kabisa au ni mkuu wa mkoa au ni mkuu wa kituo? Ni nani ambaye ana mobilize hili?
okay, maandamano, kwa sababu kamanda wa mkoa siku zote ni RPC.
Yes. Ndio.
Taarifa zote na RPC yuko kwenye kamati ya ulinzi na usalama.
Sawa.
Kunakuwa na RSO, kunakuwa na RPO, kunakuwa na mkuu ambao ni mwenyekiti wao ni mkuu wa mkoa. Yes, kwa tufanye yale kwa yale maandamano makubwa kwa level hii labda ya wilaya hii, anakopo mkuu wa wilaya, anakuwa na OCD, anakuwa na DCO, anakuwa na ile na watu wake. Mfano labda kwa level ya mkoa, RPC atapewa taarifa. RPC kwa sababu mwenye jukumu la kushughulikia ni RPC. RPC anatuma oda kwa mkuu wa field force, anaitwa CO field force, OC field force.
Aha.
Sasa CO atapewa oda na atapewa briefing ya hiyo hali halisi.
Okay.
Akishapewa ile atamobilize askari wake, ile inaitwa section ya riot section. Ambayo ina contain askari 68 mpaka 48, na hiyo wapo kila section moja ina zana yake inabeba ya kwenda kutendea kazi.
Okay.
Sasa ndio wameshaambiwa, wameshabeba vifaa vyao, wamefika eneo la tukio.
Sawa.
Kabla ya kufanya chochote, mnatakiwa msome ilani. Inanyanyuliwa karatasi mara tatu, itatamkwa ilani, ilani, ilani. Wote mliokusanyika hapa mnaamriwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa wepesi na kwa haraka, vinginevyo nguvu itatumika. Habari itashushwa chini, itanyanyuliwa mara ya pili, ilani, ilani, ilani.
Aha.
Na huyo anaotamka ni mtu mwenye mamlaka, mwenye cheo, atakuwa huyo civil force, atakuwa mkuu wa wilaya au kiongozi yote pale.
Sawa.
Itanyanyuliwa zaidi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kama hamkutii sasa, inaanza na nguvu ya kadri. Kwa sababu kwanza kitendo cha nyie kufika tupu ile pale ni nguvu, inaitwa police visibility. Kwa mtu mwoga akianza kuona makuza amefika, askari wamefika, wamejikamaa feji, wamevaa ma element, wamevaa yale mayoko, kwa yule mtu mwoga anaanza kukimbia pale pale.
Ndio.
Ikishanyanyuliwa na ilani, inatamkwa na ile kipaza sauti kwamba tawanyikeni kwa amani, vinginevyo itatumika nguvu ya kadri. Hiyo nayo ni procedure moja. Kuna kitu kinaitwa force continuum.
Naomba tuweke nukta hapo kwenye nguvu ya kadri, alafu tu join dots. Wakati nafanya analysis ya mauaji ya Trump, mmoja wa wataalamu akawa anasema hata kama tuchukulie kwamba kulikuwa kuna upungufu wa nguvu, manpower pale, lakini kwenye parking pale kuna vitu hata kwenye jeshi vinaitwa multiplier za kuongeza nguvu.
Yes.
Kwenye parking walikuwa na uwezo wa kupaki gari la jeshi la polisi alafu likawashwa king'ora. Uwepo wa ile gari ya polisi tu pale ni deterrence tosha, ni nguvu tosha, kwamba hata mtu akifikiria, akiona tu gari, hata kama ni gari moja ya polisi na inawaka king'ora, moja kwa moja kisaikolojia ni kwamba hapa nguvu ya jeshi ya usalama ipo. Kwa hiyo unachosema ni sahihi, tukijoin dots kwamba uwepo wa askari pale, mmevaa nguo, mmevaa element na nini, tayari ni nguvu.
Yes. Yes, na hiyo inaitwa police visibility. Sometimes ndio maana unaona kuna doria.
Yes.
Doria ni nani, inaitwa police visibility. Hata nyie mnaweza mkawa mnapita na mishe zenu, lakini kama kuna mtu alikuwa anapanga kupiga tukio, akiona nyie mnapita asema ah, wamenishtukia, anasepa. Hawezi tena kufanya.
Yes.
Kwa hiyo hapo hiyo inakuwa mmekuwa kama proactive, mmeokoa tatizo pasipo kutumia nguvu yoyote, ile kuonekana kwenu tu eneo lile la tukio.
Ndiyo. Nguvu. Deterrence hiyo tunaita kwa Kiingereza. Yes.
Yes. Sasa ikishafika hiyo ilani ikanyanyuliwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, inasomwa na waandishi wa habari wanapiga picha. Sasa kuanzia hapo sasa watu wamegoma, wanaendelea kuandamana. Kuna nguvu za kadri zinaanza. Cha kwanza kinatangulia moshi moshi.
Okay.
Motion ina maana ni zile tear gas.
Yeah, tear gas inatangulia kwanza.
Okay.
Tear gas inakuwa inapigwa, inatazamwa waandamanaji wako upande gani na moshi unaelekea sehemu gani, ili tusiwapige watu ambao hawahusiki.
Sawa. Aha. I say hiyo ni protocol ya muhimu sana ambayo pia nilikuwa sijui kwamba mnaangalia walipo na mnaangalia upepo unaelekea wapi so that utakapo oh, okay.
Unaelekea wapi? Unless mnaweza mkakosea mkajipiga hapo mkajiumiza. Ni kama tulivyoona katika maandamano ya Kenya. Kuna sometime wale askari wanapiga hawajapima upepo unaelekea wapi, moshi ukawa una wazuru wenyewe mpaka wanaomba medic, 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 walikuwa hawaja observe upepo unaelekea wapi.
I say hiyo ni information ya muhimu sana umetufungua, kwa sababu sometimes huwa naona mtu amelenga canister ile ya tear gas lakini haijaenda kwa husika, najiuliza huyu ni kwamba kakosa shabaha, lakini sasa hivi unavyoniambia ina make sense kwamba kama ni mtaalamu anajua kazi yake, alipolenga amezingatia upepo unapoenda utaenda kwa wahusika bila kuwadhuru watu wengine.
Na ni sahihi, ni sahihi. Na pia ukishapiga hivyo, mkishamaliza ile moshi moshi, bado watu wanaendelea kugoma. Ina hatua ya pili inapigwa bomu la kishindo. Likitatuliwa linalengwa nyuzi 90 juu, lile litapiga bomu. Kwanza ile moshi utaanza kuwawasha, watakimbia.
Yes.
Cha pili litapigwa bomu la kishindo. Hiyo nayo yote bado ni nguvu ya kati, inapigwa bomu la kishindo. Mtu akisikia ule muungurumo, kama hajawahi kusikia hata mara moja, au amekwenda pale tu kwa kupata mkumbo, huyo lazima alale mbele. Lile bomu lina sauti kali sana, na kama na ndio maana linapigwa nyuzi 90, utakiwe umlenge mwandamanaji
Ah, kwa hiyo linapiga linalenga juu.
juu nyuzi 90, utakiwe, maana lile ukimlenga ndio inakuja kama ya Bwana Mwangosi.
Ah, okay. 90 degrees.
Yes, litapigwa na bomu la kishindo. Watu bado wamegoma. Kuna watu wakimbia, wengine watagoma. Sasa hapo ndo inakwenda section ya kwanza inaitwa section ya virungu. Bado ni nguvu ya kadi, wale wanashika ngao wanakuwa na virungu, wao wanaenda kupiga wale waliowashwa na moshi ambaye haoni pa kwenda moshi na yule aloshtuka akapigwa na bumbuazi kwa sababu ya lile bomu la kishindo. Ikishapiga hiyo section ya virungu inatumwa sasa kikosi cha huduma, kwa sababu katika ile section ya riot pale pale nyuma unaona wanakaa nyuma ni wale wanaitwa huduma.
Huduma.
Wanakuwa wamebeba ile first aid kit, wana Lactoid, wana iodine tincture.
Aha. Okay.
Ndio ni mwandamanaji, jukumu lao ni kukukamata ukiwa salama. Sasa ili damu toke nyingi sana, wakati umeanguka chini, wale wanakuja na machela, wanakubeba, wanakutibu, alafu ndo wanakutia kwenye gari lao la polisi, unakimbizwa hospitali na kule utalindwa ili uje ufikishwe mahakamani.
Ndio. Wana hospitali. Na hapo naomba nigusie kitu kimoja. Kwa baadhi ya nchi zetu naona hatutumii, lakini nchi za wenzetu huwa nadhani wanatumia maji ya kuwasha. Huku kwetu
Inakuja hiyo inakuja baadaye, ni procedure hiyo.
ah, okay.
Hiyo inakuja.
Okay. Sawa.
Yes. Ikishapigwa hiyo ya kirungu hiyo tayari, bado kuna wengine wanagoma, ndio inakuja maji ya kuwasha na yanakuwa yana rangi.
Eh. Kwa hiyo maji ya kuwasha ni stage ya juu baada ya virungu.
Baada ya virungu yanakuja maji ya kuwasha.
Okay. Mm.
Ukishapigwa na maji yale ya kuwasha, ngoja ni correct hapo kwanza, sorry.
Mm. Mm.
Kinachofuata kwanza ni maji ya kuwasha, hapo ndio inakuja virungu.
Ah, okay.
Sorry, naomba nimeke hapo clear sasa.
Sawa, sawa.
Yanakuja maji ya kuwasha.
Sawa. Kwa hiyo baada ya lile bomu kupigwa juu, then inakuja maji ya kuwasha, then ndo inakuja virungu.
Yanakuja virungu. Na nini dhumuni la maji ya kuwasha?
Mm, mm.
Kwanza yale maji yanakuwa na rangi. Kwa hiyo yakikumwagikia kwanza yanakuwasha, wakati unapaga kuwasha pia nakujua ndo adui, kwa sababu una rangi ya ile maji niliyokumwagia. Wakati tunawakimbiza nikikuona huna maji wewe labda ni civilian tu unapita na mishe zako, lakini kila yale maji yana rangi, kama nikikuona una maji rangi ya blue najua wewe ni ule tulokumwagia.
Aha. Ndiyo.
Na kirungu kinakujaje?
Mhm. Mm.
Wakati inakuja kukukamata umeshaanguka na moshi na bomu la kishindo, wakati nakuja kukukamata unaweza ukawa na wewe unataka kureact, ndio maana nakupiga kirungu.
Mhm. Mm.
Lakini wakati nakuja kukukamata haujariact chochote, umepiga hata kirungu na kupiga bindo na kupeleka kule kwenye ukapewe huduma na kupelekwa selo ili ukaendelee na kesi.
Mm. Mm.
Kwa maana dhumuni yote ni kukamata ukiwa salama ili ukajibu mashtaka. Kwa maana kuandamana, kukusanyika na kuandamana pasipokuwa na kibali ni kosa kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa jinai section 78 inazungumza kuanzia watu watatu na kuendelea ambao watakaa sehemu kwa kiwa na wazo moja la kufanya vurugu, hilo wamefanya ni kosa kinyume na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anofanya kosa anatakiwa akamatwe akiwa mzima.
ili aende mahakamani akajibu makosa yake. Kuna ile inaitwa right to be heard. Kwa nini uliandamana?
Ndio.
Ukujua kwamba ile ni kosa, yes, ndio muona. Lakini sasa wakati nakuja kukamata ukiliasi unachezea kirungu.
Na naomba niulizie, kwenye kirungu unapiga popote au kuna sehemu maalum za kupiga?
Kuna sio kila sehemu, kuna katika mwili wa mwanadamu kuna sehemu kunaitwa pressure point. Wewe umedhani ulicheza judo, ulicheza karate, uweze ukampiga mtu kirungu kichwani, unaweza ukapasua fuvu likachanganyika damu akafa.
Yes.
Uweze ukampiga pia kirungu, uweze ukampiga mtu ameonyesha hali yake chochote, yuko pale chini.
Ndio.
Kuna sehemu za kumlegeza ili awe under your control. Kwa hivyo vyombo vya ulinzi kama mfano jeshi la polisi, kikosi cha wamefundishwa mtu umpige wapi alegee, utapiga kwenye magoti ambapo haitoleta madhara.
Kwenye joint hizi.
Utaki kupiga kwenye pressure sio, umepiga kwenye kichwa, umepiga kwenye moyo, umepiga kwenye komero, huko hamna. Kuna sehemu maalum za kupiga.
Maalum. Sawa.
Yes. Sasa mmepiga hivyo, mmeshakamata kadhaa. Sasa na wao sasa wanareact katika waandamanaji, nao wana silaha, wanaanza kuwarushia.
Ndio.
Sasa kitachobidi sasa, ile wa kikosi cha mabomu ya machozi watarudi nyuma, cha kirungu watarudi nyuma, kitakuja kikosi cha silaha za silaha sasa. Wataanza na nguvu ya kadi nayo pia watapiga silaha za laba, za mpira,
Okay. Kwa hiyo risasi za kwanza kutumika ni za mpira. Blank huwa zinatumika wapi?
hizo za mpira
Kuna zile blank ambazo hazina, ni sauti tu, hazina nani, hazina.
zile ndo zinakuwa mbadala wa bomu la kishindo.
Aha, kwa hiyo mnaweza mkatumia kati ya hizo.
Yes.
Okay.
Ili kumsurprise mtu.
Ndio.
Yes. Baada ya hapo sasa ndo inakuja hizo za mpira. Zile zinaumiza ila haziui.
Ndio.
Na pia unatizama nayo sehemu za kumpiga.
Ndio.
Uweze ndo kama uweze kupiga kwenye pressure point, eti upige kichwani, hapana. Unapiga kwenye uso, unapiga mgongoni, unapiga katika mguu.
Macho sijui wapi,
Yote dhumuni yake ili umkamate akiwa mzima.
Kumpunguza nguvu yake ile.
Punguza nguvu ili umkamate uwe mzima, aende akajibu kosa lake la kuvunja sheria, kuandamana pasipokuwa na kibali. Kuna ile incitement to violence kwamba kuna ring leader wanaitwa katika waandamanaji. Kuna watu wao nao wana kesi yao tu kuwashawishi watu kwenda kufanya vurugu, ambao hizo vurugu ni kinyume na sheria. Pia kuna mali za watu zimeharibika, pia kuna utulivu pale umekosekana, ndio dhumuni la kwenda kumpunguza nguvu ili kumkamata.
Kwa hiyo hapo nadhani kama nimekuelewa sawa, kuna hukumu mbili. Kuna waandamanaji wa kawaida, lakini kuna ring leaders ambao ndo wanaongoza yale maandamano. Kwa hiyo wale wakifikishwa mbele ya mahakama ni watu wawili wanahukumiwa kwa nani mbili tofauti.
Wana yes, charges tofauti tunaita.
Sawa.
Yaani kuna maandamano, kuna wale waandamanaji wa kawaida wanakosa chaji yao kuandamana kinyume na sheria.
Ambao kazi yao ni kufuata mikumbo yani wale.
Yes, na kuna wale sasa wale organize maandamano wao wana charge nyingine ya ziada zaidi ya zao, inaitwa incite to mobilize and incitement to violence.
Na ndo kitu kama hicho walitaka kumindict Trump katika ile nani, watu walivyoshambulia
Bunge.
bunge la Marekani, walimlaumu yeye na wakataka kumshtaki yeye kwamba yeye ndo ameincite, wanaita insurrection.
Yes, incitation to violence.
Yes.
Yes. Sasa ndo tunaendelea hapo sasa, ndio kama hivyo mmepiga nazo za mpira, mmekamata sasa, lakini kuna wengine sasa mmekuja kugundua nao wana silaha za moto. Dhumuni la silaha ya moto kulinda wewe na kumlinda mtu mwingine.
Okay.
Sawa, dhumuni unapopewa silaha ile ya moto, dhumuni la kwanza kulinda nchi, usalama wa nchi, kukulinda wewe na kumlinda mtu mwingine, hamna madhara.
Ndio.
Sasa andapo yule anaandamana kinyume na sheria, mmetumia nguvu zote za kadri, lakini bado ana riot naye anawapelekea moto, hapo ndo itatoka amri ya kupiga silaha ya moto. Na hiyo sio unajiamulia tu unapiga, kiongozi ndo atasimama.
Anatoa amri. Na hapa naomba nikuulize swali. Je, katika sheria mnapoomba ruksa au kibali cha kwenda kwenye maandamano, kuna kifungu chochote au sheria yote ambayo inakataza kwenda kwenye maandamano ukiwa na silaha ya moto, hata kama una leseni, au hakuna kifungu cha aina hiyo?
Ndio hiyo hapo sheria imeacha gap.
Imeacha gap. Sawa.
Sheria tunaita lacuna. Unaweza ukawa na silaha yako kama hujaitoa kumwonyeshea mtu sio kosa, ila once ukitoa na kuanza kumwonyeshea mtu, hapo kuja, kwa sababu unapoomba silaha unainishiwa matumizi yake ni kujilinda wewe, kulinda baki lako, kumlinda jirani yako kwenye haki.
Sawa. Ndio.
Lakini sasa wewe unaenda kupambana na vyombo na ulinzi vya usalama, alafu hao ndo wanawake, hapo unatoa sasa wewe ni mhaini.
Ndio.
ni mhalifu.
Mimi binafsi naomba nitoe comment yangu binafsi kama DJ Sma, kwa sababu hivi vitu vinavyotokea unapata experience. Nadhani kutokana na maelezo ambayo umetupa hapa Fuse, na watu wengi sana tunafaidika sasa hivi kwamba maandamano ni haki na unaenda ukifuata utaratibu mnalindwa na jeshi la polisi.
Ndio.
Nadhani watu watunga sheria inabidi watunge sheria kwamba mtu usije na silaha yako pale, kwa sababu ikitokea dharura yoyote kwamba unaweza ukaidondosha katika zile pirikapirika, unaweza ukaibiwa, mtu akatumia vibaya, na pale since mnalindwa na vyombo vya usalama hauhitaji wewe kuwa na silaha yako. So nadhani hii ni wazo langu tu binafsi, kadri unavyoelezea ndo linanijia kichwani. Watunga sheria nadhani wangepitisha sheria, unapoenda kwenye maandamano ambayo ni halali, umepewa ruksa, sheria iwe inakataza kuja na silaha yako ya moto, kwa sababu kama shida yako ni ulinzi, tayari mshakuwa provided na ulinzi wa kutosha, na pia itapelekea usalama, kwa sababu pia unajua unaweza kuwa unafuata sheria vizuri, uko na mwanao, uko na nani, bahati mbaya akadhuriwa na polisi mmoja ambaye huenda hajafuata protocol, ukapanic, ukashikwa na hasira, ukashindwa kujizuia, ukatoa silaha yako ya moto, ikawa madhara mengine makubwa.
Uko sahihi kabisa, yani ni wazo, kwa sababu mzazi nauma mwanao anaponewa. Umeenda ndio kwa nia njema, lakini unaona kuna mwanao anafanyiwa kitendo cha kikatili, wewe lazima mwisho utajiingiza katika matatizo.
Matatizo. So tulikuwa tumefikia kwamba sasa kwenye silaha za moto tumemaliza rubber bullet, ikionekana sasa kuna wengine.
Yes. Sasa
Kwa hiyo nataka nipime kiwango cha nguvu ya kutumia silaha. Kama wanatumia mawe, mnatakiwa murespond kwa nguvu gani?
ndo tunatumia, kuna formula inaitwa plan.
Nini?
Plan hiyo, plan ambayo LAN.
Okay.
Hii ya kwanza unatizama proportionality.
Okay. Ndio.
Mimi na chuma ya mimi na silaha ya moto.
Sawa.
Mandamanaji hana jiwe.
Ndio.
Ina make sense? Hapana, siwezi kutumia silaha ya moto. Huyu ni kirungu kinamtosha.
Aha.
Inakuja ya pili, wewe unapokwenda wewe unapoenda kupiga pia unatazama ya pili, elo legality. Kuna uhalali, sijapewa amri na kiongozi wangu kwamba alafu mimi nimepiga bila hata kupewa hiyo amri.
Ndio. Amri
Natizama kwa maana hiyo hapo mimi hiyo sijafanya kwa mujibu wa sheria.
kwa sheria.
Ya tatu, lazima wewe kabla hujatumia unatazama kitu kinaitwa accountability.
Ndio.
Endapo sasa mtu ana nguvu ndogo, alafu mimi sijaruhusiwa na kiongozi wangu nipige kwa sababu jeshi ni amri. Sijapewa amri na kiongozi wangu nipige, kwa hiyo lolote litotokea mimi nitakuwa accountability. The same kama kwa yule askari ambaye alipiga hajapewa ruhusa na kiongozi wake, kwa mwongozo unaona anatumikia kifungo fulani ilitumika.
Ndio.
Alafu cha pili, necessity. Ndio mtu kanikela kanipiga na jiwe, lakini amechaji, anakimbia, ameniachia kisogo. Hakuna lazima kumpiga. Dhumuni langu ni kumtawanya, na kumtawanya ameshapiga, amekimbia, ya kazi gani mimi kupiga?
Aha.
Mfano umemkimbiza mtu amepiga, amekimbia, anakimbia kichochoroni.
Sawa sawa.
Yaani sasa kumfuata
Hakuna necessity hapo.
hakuna necessity ya kumkimbiza ambako kwa kichochoroni. Mwache amepotea huko. Yes, kwa hiyo unapima nguvu ya huyo nani wako, na katika kupima ndio maana unaanza na moshi, unaanza na ilani, unakuja moshi, maji ya kuwasha, bomu la kishindo, hizo zote hizo ni procedure.
Nice. Yaani kwa kweli mpaka hapa tulipofikia, na kwa uelewa wangu mimi, protocol na utaratibu wa jeshi la polisi na riot police au mtaani tunaita FFU, nadhani protocol zao na utaratibu wao ni mzuri sana.
Ndio.
Iwapo kwamba unajua kuna sheria alafu kuna utekelezaji wa sheria.
Kwa sheria
Iwapo kwamba viongozi au maafisa wale wa hizo riot police wanatekeleza accordingly, nadhani ni utaratibu ambao ni protocol ambazo ni nzuri sana za zilizopo kwa maelezo ambayo nayapata so far.
sahihi.
So kilichobakia ni wale maafisa kuzitekeleza accordingly.
Coding.
Yes.
Mfano tunakwenda hata hapo kwanza sasa ndio wameshindikana, wameandamana, hiyo imeshindikana, hao wanaanza kureact against nyie, wanawapiga na mawe. Sometimes pia jiwe nayo inaweza ikaja kuwa silaha kali ya kuhusu na wewe utomea moto. Sasa kila mtu unapiga, kuna amri itatoka.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo kiongozi wenu yeye atakuwa wakati nyie mnaendelea kuzima layo, kiongozi wenu ana observe situation. Moja ya jukumu lake kutoa amri, lakini hizo amri lazima ziwe kwa mujibu wa sheria, kwa hali anayoiona pale uhalisia.
Ataona waandamanaji wapo 20 ila mmoja ndo tishio. Kwa hiyo utaambiwa fulani namba fulani yule alo kapelo piga risasi mguuni.
Aha.
Kwa hiyo wewe unatakiwa upige mguuni, ukipiga kichwani ni kwa sababu wakati mnapiga nyuma kuna waandishi wa habari na wanasikia zile oda. Kwa hiyo yeye baadaye anaweza kuja kujitoa na kuwa excluded kwamba mimi nilimwambia apige mguuni, yeye kapiga kichwani. Hayo ni maelekezo ya kwake.
Ya kwa, no,
Kwa sababu kwa riot nyuma yake kuna waandishi wa habari, kila mnachokifanya wanaandika, anasema fulani namba fulani, yule mtu alosimama kushoto alovaa shati lekundu, piga risasi moja kwenye nyayo yake.
wana dokumenti.
Sasa wewe ukipiga kwenye moyo ni ya kwako.
Na hapo kuna kitu ambacho cha muhimu sana ambacho, kwa hiyo anaposema fulani namba fulani, yani kwamba anamuainisha askari gani ndo apige.
Apige.
Hiyo ni muhimu sana kwa sababu asipoainisha wanaweza wakatokea maaskari watatu wanne wote wakampiga risasi kwa wakati mmoja.
Yes.
Kwa hiyo hiyo kumwainisha fulani namba fulani mpige mtu fulani, hiyo ni protocol ambayo ni nzuri sana ambayo inapelekea kupatikana matokeo ambayo ndo yanayohitajika, ambayo ni kumneutralize yule mtu kutokana na nguvu inayohitajika bila kuzidi, kwa sababu unaweza ukampiga kwenye mguu, lakini akipigwa na risasi 4 5 ule mguu unaweza usifai tena.
Sana akatoka damu sana akafariki hapo hapo, na anakueleza na unatakiwa usikilize maelekezo yake. Kwa hiyo fulani fulani risasi moja pakia, yule alovaa nguo namba fulani piga sehemu fulani na sehemu na hivi vikosi vyote vya riot vimefundishwa kumpunguza nguvu.
Ndio.
Unapiga kuanzia kiunoni kushuka chini. Ya ulinzi wanapiga kuanzia kiunoni kuja juu, kwa sababu jukumu la majeshi ya ulinzi ya nchi ni kuua.
Yes.
Jukumu ya vyombo hivi vya ndani, mapolisi na vingine, ni kumdhoofisha ili kumkamata akajibu kesi zake. Ndio maana haya majeshi ya nje yanatumika kwenye vita.
Ndio.
Formula moja anasema go and destroy anasema completely.
Yes.
Yaani hutakiwi kumpa nafasi adui unless ya surrender aonyeshe mikono juu, lakini kama
No mercy huko, yani huko hamna huruma.
huko hakuna huruma, kwa sababu usipona nia utakufa wewe, kwa sababu naye ana silaha kama ya kwako, lakini mwandamanaji ana silaha kama ya kwako, ila yule mmoja atojitokeza ana silaha kama ya kwako, ndio natakiwa, ndio maelekezo atatoka umpige sehemu gani ili umkamate. Yes.
Da, okay. Kwa hiyo tunapofikia kwamba okay, imetoka amri ya ameonekana mtu fulani ambaye ndo anachochea na ndo ambaye anawashawishi wengine, yule binafsi anakuwa na mkuu ndo anatoa amri ya kumneutralize yule kwa kadri ya nguvu ambayo inahitajika kumneutralize.
Yule na ni kweli ni hivi, wote wanaandamana, ila mmoja ana nguvu zaidi kushinda wote. Yaani yeye ndo kama kwenye mawe anarusha kupita kiasi.
Aha.
Ana nani, kama ukienda huko maandamano ya huko maeneo ya kanda ya ziwa huko, kuna watu wana kijiji inaitwa ngwewe, inazungushwa hapo inaachiwa moja, ile ikikupiga kama meno inasambaratisha mdomo wote kama mguu.
Ile si ndo kama aliyotumia Goliath nani David kwa Goliathi eh?
Hiyo Yes. Sasa ile ni mbaya sana ile.
Eh.
Ile kizungushwa kiachiwa, ikikupiga unakufa pale pale. Sasa yule naye anahitajika posti yake kumpelekea silaha ya moto, na utaambiwa umpige sehemu gani, sio kumuua, umdhuru ili umkamate akajibu hiyo cheki yake.
Ndio.
Sio kila mtu unampiga risasi ya moto. Yule ambaye anakuwa tishio katika nyie kuwafanikisha kuzuia hayo maandamano ndo anapelekewa silaha ya moto.
No. Okay.
Yes.
Okay, hatua inayofuatia baada ya hapo
Baada ya hapo kwa sababu mwisho wa siku nyie hamtakiwi kushindwa.
ndio.
Yes, hamtakiwi kushindwa na hali hii. Mfano mmewadhibiti na mmewakamata hao mateka, itabidi msafishe lile eneo la tukio, muhakikishe hakuna majeruhi mnaomwacha pale. Kama kuna majeruhi mnabebwa apelekwe hospitali. Akishapelekwa hospitali mtakuja mtasoti out, huyu alikuwa katika maandamano au ni bahati mbaya alipita yale maji yalimrukia, labda huyu hahusiki. Kwa hiyo nyie mtasoti out, mtajua kwamba huyu ni mhusika, huyu sio mhusika. Wale sio wahusika mtawaacha, hao wahusika watatakiwa waende kufikishwa mahakamani wakajibu makosa yao ya kuandamana ambayo ni kinyume na sheria.
Sawa. Hapo nauliza swali lingine.
Ndio
Je, katika training ya polisi or riot police au FFU kuna training ya sniper?
vipo.
Kwa sababu ili uweze, kuna watu 100 pale, uweze kumdungua mtu fulani ambaye ameonekana ndio yuko mbele ya anakuwa ana move, sio kwamba kaganda kama sanamu, inabidi tunaita uwe marksman, uwe na uwezo mzuri sana wa kuweza kudungua. Kwa hiyo je, kuna kikosi maalum ndani ya vikosi hivi ni sniper, au kila askari ambaye yuko kwenye vikosi hivi anakuwa na training ya kusniper, ya kudungua?
Ndio. Polisi, hivi vyombo vya ulinzi na usalama, tuseme tukizungumzia jeshi la polisi, huwa wanapiga, na nimekuambia kile kikosi cha riot kina kikosi cha riot kina askari kuanzia 48 mpaka 68, na kila ile section moja pale ina jukumu lake. Kwa hiyo ukiona yule alopewa kushika silaha ya moto, huyo ni ameiva katika hiyo mambo yao.
Aha.
Apewi kila mtu, na ile mnaishi hivyo katika hiyo kambi maisha yenu yote. Hamna siku mtapigwa filimbi mwende mkafoleni pale, mwende kwenye ukaingia kwenye section ya mwenzako, hapana.
Ndio.
Yaani maisha mpaka utatoka hapo labda kwenda kupangiwa kazi nyingine ndio utaacha hiyo section. Kama ulipangiwa ni mtu wa Kirungu, maisha yako hapo itakuwa ya Kirungu.
Kwa hiyo unatakiwa uspecialize kwenye jukumu lako wewe.
Kama una na hata wakipigiwa filimbi ya kwenda kumobilize kujipanga, utaona kila mtu anaenda kujipanga katika ile sehemu yake ya siku zote. Kwa hiyo kwa maana hiyo yule alopewa jukumu ya kubeba rifle ya kwenda kupiga risasi ya moto ni mtaalamu wa shughuli hiyo.
Na labda tu kwa kifupi unaweza ukatutajia baadhi ya aina za silaha, kwa sababu siku ile pia kuna baadhi ya silaha tulikuwa tunaongelea. Kuna vitu kama SMG, kuna AK47, kuna kama hizo sniper. Sniper wanatumia silaha aina gani au wadunguaji ambao wana majukumu hayo?
Kwenye hizi rifle zetu za Kiafrika au za general
No, za Kiafrika hizi.
au ku wengi inatumia AK47.
Kwa hiyo AK47 ina uwezo vizuri wa kudungua vizuri.
Inapiga ile mita 320. Na yani hiyo ni effective range.
Okay.
Mtu akiwa ndani hapo haikosi, inadungua vizuri. Na sasa hivi wamezimodify hizi AK47, wanazifungia binocular juu.
Aha, okay. Kwa hiyo inakuwa ina scope pale juu.
Yes, sasa hivi.
Okay.
Ila kwa wenzetu walioendelea hizo silaha ziko special. Kile kikosi cha Charlotte wanakuwa kwenye wana zile M4 kabisa kwa ajili ya sniper.
Yes.
Huku kwetu sababu majeshi mengi ya nchi yetu hayaafodi hayo, wanakuwa na AK47 ila wataimodify, wataifungia binocular pale.
Na kwa ambao hawajui AK47 mkabala wake, analogi yake, kwa sababu AK47 ni ya Mrusi, mkabala wake ni AR-15 pamoja na AR na ndugu yake AR-16, kwa sababu ni tunasema derivative, ambayo ndo alitumia yule mdunguaji aliyejaribu kumuua Trump, alitumia AR-15 ambayo ni automatic weapon, lakini ina single burst pamoja na automatic.
Yes. Automatic na rapid and single. Au pale kwenye safety case watakuwekea B ambayo ni drop, watakuwekea L ambayo ni rapid. Uki press safety catch kwenye L juu, ukikamua trigger zinatoka kuanzia risasi 3 and above, unless uwe mtaalamu sana uweke rapid afu uweze kukamua moja moja, lakini once ukiweka kwenye drop ipiga inatoka moja moja.
Okay.
Yes.
Sawa. Hapo nimeelewa. Sasa tumalizie tu kwa kitu kimoja.
Ndio.
Inapotokea kwamba hizo protocol zote zimefuatwa afu zimeshindikana, yani kama tulivyoona Kenya, yani waandamanaji, yani hata upige risasi hawaelewi, hata mdungue huyu hawaelewi, hata uwawe, yani hawaelewi kabisa, yani na wanazidi kuja.
Zimefuata.
Hapo inakuwaje sasa kuna kuwa
Hapo sasa inatangazwa state of emergency.
Aha.
Hapo sasa mtaenda kuomba kibali kwenye mahakama kuu.
Sasa
Kuomba
kabla, kwa sababu tunaongelea process ya kwenda mahakama kuu na kuomba kibali na kurudi ni process ndefu kidogo. Mimi naongelea tuko kwenye field bado, shughuli inaendelea. Tumeanza protocol mdogo mdogo mpaka imefikia ya mwisho ile ambayo bado watu hawaelewi wanakuja. Je, mna retreat, mnarudi nyuma?
Una retreat, una reorg, kwa sababu vinginevyo na nyewe wenyewe mtafariki, kwa sababu mmeenda na nguvu ndogo. Kwa sababu mfano maandamano wameanzia tuseme huku kwetu Katavi na nguvu ndogo, ikije mrudi kwenda kuomba nguvu zaidi.
Ndio. Aha.
Mkishindikana Katavi, mtaomba mikoa jirani, hata Mbeya. Huku kwetu hali ni mbaya, tuongezeni msaada. Kwao ili wa nchi hizo wa mikoa hiyo husika watatuma section zao nao kuja kuwaongezea.
Kuongezea nguvu.
Ndapo sasa yakisambaa nchi nzima, kwa sababu hamna tena sehemu mtakwenda kuomba na nitezea kwenda nchi ya jirani.
Kuomba.
Kwa hiyo hapo itabidi itangazwe state of emergency. Hapo sasa ndo mtaomba kutumia jeshi la wananchi.
Ambao sasa hapo ndio wanaita ile martial law.
Yes. Kwa sababu wao wote wameapa kuilinda katiba na kumlinda rais wa nchi hiyo husika. Yes, kwa maana hiyo hapo sasa ndo hali inaanza kuwa mbaya.
Na inapokuwa martial law ina maana tena mamlaka ya askari yanavuliwa. Kwa hiyo anai run everything sasa hivi inakuwa ni wanajeshi.
Yaani yes.
Okay. I say tumejifunza vitu vingi, na swali langu la mwisho ni kwamba je, huwa mnapima ratio vipi? Mfano kukiwa kuna waandamanaji 100 mnatakiwa mwende askari wangapi? Kukiwa kuna waandamanaji 500 kuna ratio labda ya 1 to 10 au 5 to 2 au ngapi, au kuna aina fulani hiyo ya ratio?
Meshe inapimwa na kuna hizo riot, hiyo riot section wanasema kuna standard, kuna minor na yes, kuna riot. Hivyo vikosi vya riot hizo huwa ziko vya aina mbili, kuna standard na kuna minor. Standard kabisa hii inakuwa na wapigana na askari 68,
68.
minor 45 kushuka chini.
Sasa au 68 wanaweza wakakabiliana maximum watu wangapi?
Sasa ndio maana wao, yeye unasema 68, lakini haendi mtu paso, anakwenda mtu pamoja na silaha, wakati mwandamanaji hana silaha. Kwa hiyo anakuwa kuna gears ambazo zinaweza zinamsupport yeye kumdhibiti yule ambaye hana gears.
Yes. Hiyo inaitwa force multiplier.
Yes. Mimi na mtu nimekuwa trained, ila pia na gears pia za kukusumbua wewe huku side kwangu.
Ndio. Na unaweza kukuta mtu mmoja ambaye yuko well trained akakabiliana mpaka na watu watano au sita kwa mmoja yeye.
Yes, nikipiga yeye mmoja, kwa sababu mimi kwanza nakuja nimeko very equipped, nina bullet proof, nina element kichwani na pia naweza nikawa na tear gas guard ile, nina vaa nimejika message miguuni, nimevaa yale inaitwa mayoko, nina safety boot. Wewe ukinipiga na kichwa mimi inadunda, lakini nikupiga na laba wewe lazima ukae chini ulie.
Sawa sawa.
Kwa mimi nina silaha moja ya laba ina risasi labda 20, lakini mimi peke yangu naweza nikawakabili nyie 20. Leo nakupiga na laba, nishakuchanganya na moshi wa machozi, nishakupiga na maji, washa yanakusukuma.
Ndio. Yanasukuma.
Kwa hiyo utakuta mtu mmoja ana uwezo yani hata watu 10 akakaa chini yake, alafu na akishadili na wewe akuache wewe, wewe akishakuona wewe umetepeta anahamia kwa mtu mwingine.
Sawa. Kwa hiyo people are well trained jinsi ya kudili na hivi vitu yani.
Yes, kwa mtu ukimtizama tu mbona nishampiga hana nguvu tena, mimi nakuacha, atakuja tu kukubeba kukupeleka kule ukatibiwe, na mfuata mtu mwingine.
Ndio.
Hapo hata kile kitendo cha mwandamanaji akiona mwenzake kaanguka naye inamtia hofu, rudi nyuma.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo na mimi bado napata advance, nasonga mbele tena.
Unajua kwa sisi ambao watu tunafuatilia sana hivi vitu, sio kwamba tumeenda shule au tumekuwa trained, lakini unapitia kwa wataalamu wengi, mwisho wa siku unakuwa una general knowledge. Huwa kuna psychology ya bullies psychology, kwamba wewe unaweza ukawa uko peke yako, umefuatwa na watu watano wa sita.
Sahihi. Ndio.
Kati ya wale ukisema upigane nao wote kwa pamoja, huenda wakakuzidi nguvu, lakini unamtafuta ile mkubwa wao ambao ndio mwenye nguvu. Ukimneutralize yule, nusu ya hapa wanakuwa wadogo.
Wao wengine
Huenda akajitokeza mmoja au wawili wakajipana bana, ukiwamaliza wale wengine wote wanakimbia.
ni sahihi kabisa. Yaani unamtizama nani ni kielele ambaye wana ya yule ndio unaanza naye.
Ehe. Ndo,
Anza naye, wengine wanasema huyu kama mwamba wetu tu kalala chini, sisi ni nani?
ni nani?
Wanasonga.
Yes. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya kisaikolojia ambavyo watu wanakuwa trained. Kama hivyo tulivyosema, kuna deterrence. Uwepo wa kuwepo tu pale askari ni deterrence. Zile doria ambazo zinapigwa tu, hata kama alikuwa kuna kibaka au nini, akiona tu doria. Na ndio maana kuna baadhi ya sehemu mtu anaweza akajiuliza, wameweka waya alafu anaweka tena waya wa umeme, alafu anasema kwamba umeme mkali.
Danger, umeme mkali.
Danger. Ile moja kwa moja ni deterrence, kwa sababu vibaka wana level.
Ni sahihi.
Kuna hawa wa chini kabisa na kuna wale maprofessional. Kwa hiyo hawa wa chini akiona tu kuna umeme pale, moja kwa moja anasepa.
Au kama ni mtu mdokozi akiingia kwenye supermarket akiona kuna kamera, ndio maana ukiingia kwenye supermarket mwanzo tu unakuta kuna ma TV yamewekwa pale.
Ili uone kwamba ukiingia humu unaonekana.
Unaonekana, inakuwa ni deterrence.
Imewekwa kwa sababu yani kukuditaa wewe.
Yes. Au ndo hivyo unaenda sehemu unakuta tu kuna magari ya polisi yamepaki. Yaani ukiona tu yale unajua hata kama hakuna askari mmoja hata kama umuoni utajua tu hao wamejificha.
Alafu na siku zote katika no situation wewe unakutana na hao, mfano kwa huku kwetu unakutana na askari waliovaa hizi nguo za kaki. Field force ni nadra sana kumuona, utamkuta yuko benki tu na SMG.
Yes.
Huwezi kukuta muda wote yupo kambini, lakini siku hiyo unamwona jamaa yuko pale alafu amejikomelea yale mavazi yake yote. Kwa hiyo yote sense hapa sio hakuko sawa.
Hakuko sawa, watu wamekuja kikazi hapa.
Kama ni bendera kwa tampepo unalala mbele. Ukiona tu yale mavazi wewe mwenyewe unatuni hapa hakuko sawa.
Na mimi naamini hizo protocol kwa sababu tangia mwanzo kwanza kuna ilani. Kwa hiyo ile ilani peke yake kuna watu ambao walikuja pale wakuwa washabiki kindakindaki watapungua.
Ila
Alafu ikipigwa bomu la machozi kuna wengine watapungua. Ikipigwa ile washa washa wengine. Kwa hiyo kadri zile hatua zinavyoenda kuna watu wanazidi kupungua na inawachuja wanaobaki, inamaanisha sawa ndo wale watata. So by the time mnapofikia kutumia lethal force ile, inabidi nadhani unaweza ukasema kwa kiasi fulani, sio kwamba 100%, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanastahiki kukabiliwa na that lethal force.
Na ndio hiyo ndo dhumuni, na ndio maana wanaweza kaa waandamanaji 100. Ukishanyanyua ile barua ilani ilani ilani, wote mliokusanyika hapa mnaamriwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika haraka na kwa amani, vinginevyo nguvu ya haraka, nguvu ya ziada itatumika. Ukishusha watu 10 wameondoka. Ukinyanyua tena ilani ilani ilani, watu wote nika hapa mnaamuliwa, ukishusha watano wameondoka. Ukinyanyua sasa, ukishatoka hapo, tuseme katika wale 100 wamebaki sasa 90, unapeleka bomu la kishindo, hapo ni 30 wanalala mbele. Ukishatoka hapo unapeleka maji ya kuwasha, unawapunguza, unapeleka moshi. Kwa hiyo hao unawachuja tu, unawachuja upate wote mpaka unapofika sasa kusema sasa imeshindikana, natumia ya moto, una watu wachache.
Ndio.
Hao sasa wale ndio wale walioshindikana.
Na hiyo deterrence unayosema, nazidi kujoin dots. Nakumbuka kama nakumbuka hapa, katika awamu iliyopita kuna kipindi ilitangazwa maandamano ambayo hayakupewa kibali, lakini kuna watu wakasema bana, sisi tutaendelea kuandamana.
Bali
Moja ya deterrence ambayo ilifanyika siku hiyo, wanajeshi waliingia tu wakajifanya wanafanya mazoezi tu. Yaani ni mazoezi, hawakusema wanakuja kufanya chochote, ila walikuwa wanafanya mazoezi tu, yani unaona kabisa. Yani ilikuwa ni deterrence ambayo hatukuona hata nyumbu mmoja ambaye aliingia kwenda kufanya nani, kufanya maandamano.
Au the same ile enzi za ukuta ikasema sisi siku fulani tunafanya usafi barabarani. Na sasa akili unajizuga siku zote hawafanyaji usafi.
Yes.
Leo tunapita wanataka kufanya usafi, sema hali hapa sio shwari.
Sio sure.
Direct naona ni kuna kibaya.
Yeah.
Na mwisho wa siku baada yote haya kufanyika, kuna ripoti lazima mtaandika.
Aha.
Watu kwa sababu nimekwambia kwenye riot kunakuwa na waandishi wa habari, kuna timu ya waandishi wa habari, kila mnachokifanya wanaandika.
Ndio.
Sasa umepiga, mwisho wa siku unaambiwa kuna mtu kabla, unaambia wanakuja kutizama sasa tume ikiundwa, sababu lazima mwisho wa siku watu wakifa lazima tume iundwe.
Yes.
Tume kuja kuchunguza kwanza, wanatizama upande kule, maandamano yalikuwa na kibali, hayakuwa na kibali. Walishapewa press kwamba hawatakiwi kuandamana, wakasema walipewa. Haya sawa, yote wamefanya. Haya, mmeenda kwenye maandamano, mlianza na kipi? Watatizama kuna kamera pale, kwanza ilisomwa ilani kweli, picha hizi hapa ilani ilisomwa na kikosi hiki hapa kimekaa kimekaa kwenye mstari hakijatawanyika, imeonekana kwenye video mara tatu. Alafu ikafuata nini? Ikapelekwa bomu la moshi. Na tizama, kwa hiyo ni mbaya kama nyinyi hamjafuata hizo procedure
Ndio.
kwa sababu
Kuna kitu wanaita rules of engagement ambayo zinatumika kuanzia kwa polisi mpaka kwa wanajeshi.
rules of mpaka kwa wanajeshi.
Inapotokea tatizo lolote, watu mnapokuja sasa kwenye hizo kamati hizo za uchunguzi hizo, wanaangalia rules of engagement zinasemaje na nyinyi muliengage vipi. Na ningeshauri watu wakitaka kuelewa hizi rules of engagement zinavyofanya kazi, kuna movie inaitwa kwa jina hilo hilo Rules of Engagement, ambayo movie iliactiwa Yemen kule.
Umeona? Kwa hiyo mwana Fuse yote, mwana SnS, ukitaka kuelewa hizi rules of engagement, katafute hiyo movie inaitwa Rules of Engagement, inaelewesha jinsi.
Na uliona wakati jamaa alipopelekwa katika mahakama ya kijeshi kule Marekani, yule advocate wake japo alimtetea, lakini walipotoka alimpiga mtu akasema, "Mpumbavu wewe, umenisumbua sana." Ile wakati jamaa anapelekwa katika mashtaka kwamba ruhusu kuwapiga wale waandamanaji, akasema kama ule mmoja kwa anaonekana anabembeleza mtoto, lakini tukilea anakaa pembeni, jamaa anatudungua, ndio maana tumepiga.
Ndio.
Yes,
Ndio. Na kuna nani pia, kuna Iraq, kuna baadhi ya maaskari ambao walihukumiwa kwa sababu hawakufuata rules of engagement na wakafanya mauaji na wakashtakiwa wakati wa Obama, na alivyokuja Trump ndo akaja akawapa ile msamaha wa rais yule.
proclamation inaitwa.
Yes. Kwa hiyo hivi vitu vipo, kwa sababu at the end of the day pia nataka watu wajue theory na practical ni vitu viwili tofauti. Unapokaa darasani unafundishwa ikitokea hivi mnaingia hatua hii, lakini on the ground unapigwa jiwe, mtu kakwepa hivi, mtu kaja unawashangaa shughuli sijui nini. Ni rahisi sana, kuna kitu kinaitwa composure, inaweza ikakupotea badala ya kusubiri uruhusiwe mkubwa ndo akuruhusu ufiatue risasi, ukajikuta umepanic, unaona mtu anakuja ukafiatua.
Ni sahihi,
Umeona? Au badala ya kumpiga mtu kwenye joint ukapanic ukampiga mtu kwenye kichwa au kwenye shingo. So sometimes pia kuna ile panic ambayo ya kibinadamu inapotokea kwenye vitu kama hivi, kila mtu ana uwezo wake wa kuhandle pressure.
ni sahihi.
Umeona eh? So hivi vitu vinavyotokea, ndio maana sasa kuna kamati ambayo unakuta ni kama ni mwanajeshi, ni wanajeshi ambao washapita pale, kwa hiyo wanaweza wakajaji kwamba hapa huenda ilikuwa ni pressure imemzidia. Oh, je, alifanya makusudi?
Yeah.
Umeona eh? Mpaka inakuja inatoka hukumu.
Au alikuwa provocation, na hiyo provocation yenyewe inasui kwamba ni kweli kuna mtu alimprovoke au yeye alikuwa ni sifa zake tu
Kama unakumbuka ile kesi ya Marekani, yule Floyd yule ambaye alikanyagwa na askari kwenye shingo mpaka akafa yule.
kwenye shingo akashindwa kupata pumzi. Mtu mmemdhibiti huko chini ya himaya yenu, kwa nini mnaendelea kumkandamiza kwa muda mwingi?
Alafu nadhani kama tulivyokuwa tunaongelea pressure points, kwa sababu unajua Fuse watu tunapenda sana kujoin dots. Pressure points, sidhani kama shingo ni moja ya pressure point ambayo unaruhusiwa umkanyage mtu
Uruhusiwa. Hapo yeye alimkanyaga vibaya, alimkanyaga akiwa kashamgeuza shingo. Kwa hiyo kolomelo alibana mfumo wa hewa, hapo ndo akamkanyaga pale,
akamkanyaga. Na
aliweka goti pale,
katika watu wasiojua, ukipigwa kabari ile ya nyuma ile, within 10 seconds tayari ushazimia, kwa sababu ina
ni kunyongwa kwa sababu yule anaenda kublock mfumo wa hewa, hewa haipite. Sasa hewa isipopita inashindwa damu kucirculate kufika mpaka kwenye ubongo.
bongo
Kwanza unakata moto, na akiendelea kwa muda mwingi unakufa kabisa.
unakufa. Na ndo kilichotokea siku ile, na ndo maana walichukuliwa hatua. Na pale ile kesi ilikuwa sio yule aliyekanyaga peke yake, hata askari wengine ambao walikuwepo, kwa sababu pia askari unapoona mwenzio pia anafanya kinyume na utaratibu, ni wajibu wako pia kumkataza.
Yes.
Kwa hiyo wao walitulia wakamwacha mpaka akamkanyaga mpaka yule jamaa akaondoka. Kwa hiyo ndo wao pia ndo maana wanasema complicit.
Inaitwa conspiracy. Conspiracy.
Aha.
Yes, yani kama yani wanasema hata sheria za nchi nyingi wanaweka ile vitu, wanasema jukumu la ulinzi na usalama la nchi ni jukumu la kila mtu. Kwa hiyo kama kuna mtu anafanya kitendo kibaya alafu ukamute uchukue hatua yoyote, na wewe unakuwa umeshiriki, umekuwa conspiracy, unafanya conspiracy. Unaweza ukawa accessory after the fact au accessory before the kwenye masuala ya tenders.
Yes. Yeah.
Sasa na cha kuongezea kingine, sheria yetu hii ya mwenendo wa makosa ya jinai, ukienda kusoma kifungu cha 78 atamkwa, endapo ilani ikatamkwa na mtu mwenye mamlaka kwamba mpo kwenye riot pale, mnyie mnaandamana, mnapinga, ilani ikasomwa mara tatu, kaendelea kuandamana.
Ndio.
Sasa hapo hivyo vikosi husika vikachukua hatua, inasema ukivunjika, ukipoteza mali, ukifa, huyo alofanya hivyo hatowajibika.
Aha.
Ukisoma hiyo sheria inakwambia
Ndio. Kwa hiyo wewe kama unataka kuwa salama ni kwamba ukisikia ilani wewe ondoka zako.
ondoka, ondoka zako. Ukiendelea kung'ang'ana pale, procedure zote hazifanye, wewe ukivunjika, ukifa, ukipoteza mali, Huyo alofanya hatuwajibika chochote, as if kama amepata procedure zote, na kweli maandamano yakuwa ya halali. Zetu ndo zinatoa hapo, zinatoa kinga kwa watu wanaoshirikia wanashughulikia waandamanaji,
Waandamanaji. Yes, kwa sababu pia wao pia wako kwenye pressure kubwa sana. Umeona?
na ndio au
Even though tushaona na ukweli lazima tuseme tushaona baadhi ya au maafisa wa usalama au riot police wanavunja sheria, wanatumia, wanaenda kinyume na protocol, wanadhuru watu. Hiyo hatuwezi kuitetea upande mmoja.
inaitwa kukosa uweledi,
Yes, lakini upande wa pili pia unatakiwa uvae viatu vyao pale, wako chini ya pressure kubwa sana. Kwa hiyo na anapigwa na pia anategemewa kwamba yeye ndo serikali na raia wanamtegemea watulize ile hali ili madhara yasiendelee kufanyika.
na mara anapigwa.
So ana majukumu mengine mengi katika mgongo wake.
Uko sahihi kabisa, kwa sababu amekula kiapo cha kuilinda na kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekula kiapo kumlinda Amiri Jeshi Mkuu. Pia yeye analipwa mshahara marupurupu, anapata kila kitu kwa sababu ya kazi hiyo,
Yes, ya kazi hiyo. Kwa hiyo asipoweza kutekeza kazi hiyo, ina maana amefeli kwenye kazi aliyopewa.
na unashtakiwa kushindwa kutimiza majukumu yako kwa uoga, unashtakiwa kwa kosa la cowardness, au unaweza ukashtakiwa kwamba naye umehujumu, ulikupo sehemu ya wale. Kwa nini facilities zote tumekupa na tunakulipa, kwa nini umeshindwa kwa
Umeshindwa. Okay. Aha, kwa hiyo hapo ni vitu viwili vya msingi nimejifunza vingine. Kwa hiyo kuna cowardice kwamba uoga au ukawa uzembe wako umeonekana kwamba umeshiriki kufanikisha.
uoga umeshiriki pia.
Umeona?
Muona hata Kenya ilikuwa inasadiki kwamba hawa askari wanachomesha. Inakuwaje askari eti mpaka unaombwa sigara, mtu anaenda kukatika mbele yao mwandamanaji.
Yes.
Kuna au wanamchomesha Ruto. Yaani kuna vitendo kwa vinafanyika sio vya eti askari anaombwa namba ya simu alafu mtu wanacheza mpira mbele ya gari, ikaonekana hao huenda wanachomesha.
Kwa sababu kweli riot police unapokuwa pale unabidi uwe una kitu kinaitwa fear factor, kwamba uogopeke.
Kabisa.
Sasa ikishaondoka hiyo, nusu ya nguvu yako ishapungua.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Umeona?
Yaani usipotisha, na ndio maana hata kwenye riot pale kuna kipindi ile sasa wakati watu washatawanyika wanaweza wakaita ile riot squad, mwendo wa kishindo. Wakati wanaenda ile kuna sehemu unaambiwa tisha, unaona wanayumba kama dance fulani hivi. Sao wananyanyuka, anafanya hivi ile mikogo ile. Sasa ile tisha kwa mguu mnapiga wote kwa pamoja, wa sauti inasikika yani. Watu kama kuna mtu alikuwa anachungulia anasema hii au wameniona mimi, anazidi kukimbia mbele zaidi.
Na hiyo wanatumia sana watu wa kwenye rugby, huwa wakijipanga ile, huwa kuna dance fulani wanaicheza hivi inaitwa intimidation, ya kuwatisha wapi, kuonesha una nguvu na kumdisorient psychologically adui wako yani.
Yes. Kuonyesha una nguvu.
So hizo zote ni mbinu za kivita.
Yes, mikogo
Sisemi vita vya kule Ukraine, lakini kwenye mapambano ya kikazi.
mapambano. Umeona DJ sababu nyingine ya cowardice. Juzi askari 25 nani Kongo wamehukumiwa adhabu ya kifo, walikimbia kwenye uwanja wa mapambano, wana silaha, wana kila kitu, wakawakimbia M23, wameendeshwa mashtaka katika mahakama ya kijeshi, wamekutwa na hatia. Juzi nilikuwa na BBC hapa hii tarehe kwenye tarehe 8 wamepewa.
Nilisikia hiyo, ndio wamehukumiwa.
Kwa hiyo nikawa wewe tunakulipa mshahara, tumekupa vifaa, unaenda kwenye uwanja wa mapambano unakimbia, unaacha na vifaa, uoga. Kwa hiyo utimizi majukumu yako.
Na hiyo ilikuwa inatumika pia na katika World War II, vita vikuu vya dunia vya pili, na majeshi ya Urusi. Kulikuwa kuna Stalin, alikuwa ana majeshi special ambayo kazi yake ni kwamba nyinyi mkiambiwa muende mbele, usipoenda unapigwa risasi unauawa hapo hapo.
Na ile movie unaijua inaitwa Enemy at the Gate.
Aise, bonge la movie, aise, bonge la movie.
Na mta wale waliamuliwa kwamba wasonge mbele, wakaanza kugeuka, ikatoka oda, piga risasi yote, iliwachwa pale.
Piga risasi wote. Na nani, Wajerumani walikuwa na SS, kikosi chao hicho, kwamba yes,
Yes, kwa chao maalum. Na SS ukitaka kuwajua wabaya, tazama ile movie inaitwa Fury.
yes, Fury.
Kaja wazungumza Fury kwamba hawa SS hawa ni wadau kindakindaki wa hii, yani hawafanyi chochote, wako tayari kufa kwa ajili ya hiki.
Yeah. Yani unajua hizi movie ndio ni movie, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinashabiana na ukweli.
Ni true story, ni true story zile. Ujue hizi watu matukio yashatokea, Kwa hiyo kuna watu wanaandika, kwa wanachukua zile documents huwa wanazipea, na kuna zile taarifa zile za labda za siri zinakaa labda miaka 100 tena inakuwa sio issue tena.
Yes. Mm. Eh. Mm. Sio serious.
Kama ukitizama ile operation finale, ile ni operation ya kwenda kumchukua Adolf Eichmann kwe Argentina, Buenos Aires.
Mm. Eh.
Ile ni operation ya Mossad ya kweli, kikosi cha Kidoni.
Mm.
Baada ya kufika miaka mingi ndo wakaelilizi jinsi walivyofanya mpaka wanaenda wanamteka, wamemchukulia ile nyumba walipofika, walipopanga pale, wakamchukua wakamshone Yes, SSB.
Mm. Hii mitandao yetu ikifika lisali moja
Inakata ile upige tena ya okay.
inakata. Ya.
Okay, ndo tunazungumza ile operation finale, wakaeleza jinsi walivyofanya, wakafika mpaka pale, wakakodi nyumba ili kupima DNA, wakamchukua hawala ya yule binti wa yule kijana wa yule mzee ili wa confirm kwamba ni kweli yule wanaomtafuta nchi mimi yupo katika ile nyumba ile, mpaka wanaondoka naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi documents zikishakaa baada ya miaka mingine mingi huwa wanazirilizi na huwaga wanaziuza ili watu wasichezee movie.
Mm. Eh. Ndio wanazideclassify.
Kwa hiyo hizi movie tunazozitizama ni za ukweli.
Ndio.
Ehe.
Na kuna operation nyingi sana, hata kuna operation moja inaitwa Hotel
Kwa hiyo Hotel Rwanda?
kuna moja Red Sea Resort au kitu kama hicho. Ni operation jinsi walivyokuwa wanahamisha Wayahudi kutoka Ethiopia kwenda Israel.
Walivyoenda kuwaondoa pale, au ukitizama hata ukitizama Tear of the Sun, ile origin yake imetokea kule Bolivia, ila wakaja kuichezea Kameruni.
Ndi. Eh. Kame.
Ni kweli tena hii ni ya juzi juzi, kile kikosi cha JKFT 2 kile ni ndoko
Na kuna nyingine inaitwa Jahid
ni yote nayo, yes.
Rule of Return. So kuna movies nyingi ambazo zinasaidia watu waone, na ndio hiyo unajua Fuse tunajitahidi kumtengenezea mtu taswira apate kuielewa.
Rule of Sun
Kwa hiyo ukiangalia hizi movie ambazo tumeziongelea hapa, Mwana Fuse, Mwana SNS, zinakurahisishia kuelewa kinachotokea.
kinachoendelea, au the same the shooters, ile issue ilianzia katika ile mafuta mpaka Volkswagen anatoa mission, kumbe mission yao, kumbe ukiwa third party wakikupa umuue kiongozi ili kupata ushahidi wanakuua na wewe hapo hapo, kama ulivyofanya Anze Oswald, the same na huyu issue ya nani ya Trump.
Yes. Mhm. Eh. Yes. Ehe. Ya kabisa kabisa. Na mtu akitaka kuelewa pia vizuri hizi mambo za sniper jinsi zinavyofanya kazi, kuna movie mfano kuna Sniper 1, Sniper 2, Sniper 3, kuna kina Billy Zane wale mule ndani. Kwa hiyo
Mpaka kuna hii au jamaa anazungumzia issue ya Ukraine iliyotoka juzi inaitwa Evan Sniper, Evan White. Yule jamaa yule sniper walimkuta na mke wake anakaa porini anafundisha, wakamtesa wale jamaa wale wanajifanya walafi, walimtesa. Baadaye akaenda kufanywa kufundishwa sniper process zote, mpaka baadaye anakuja kuwa mwiba mchungu, anaanza kuwadungua Walasha, japo ni movie wameonyesha wameshinda kabla hata vita yenyewe haijaisha.
Hiyo sijaiona, lakini kuna moja, hii ni true story, ni mwanamke tena, wanamuita the White Death, aliwaua Warusi wengi sana.
Okay.
Umeona enzi za Soviet ile. Anyway, hizi movies zinakuwa ziko nyingi, zinasaidia sana wana Fuse, mnaweza mkaenda mkawa mnaziangalia. At the end of the day, Bwana George, umetupa elimu ambayo ni ya kubwa sana. Mimi mwenyewe nimepata nafasi kujifunza vitu vingi sana, na wana Fuse na wana SNS wamejifunza vitu vingi sana.
Nashukuru.
Tunashukuru sana kwa muda wako, na anytime tukihitajika chochote then tutawasiliana tena. Sijui una chochote cha kuwaambia wana SNS na wana Fuse?
Usijali bwana SNS na excuse me bwana, nawapenda sana, huwa anafuatilia pita kiasi. Once nikishamaliza shughuli zangu zote, cha kwanza lazima ni search hivyo vipindi. Nikiviangalia huwa naridhika na najifunza vitu vingi sana. Mimi naomba tuwe tunashirikishana na mtu yeyote mwenye kitu ambacho kinasaidia ili kujengana uelewa mpana, tuwe tunajitoa kuelezea, maana dunia ni kujifunza.
Kabisa kabisa. Fuse ni jamii.
Tuzi ni jamii, tuwe tunajitoa. Ni muda mwingi sana nafuatilia, na mimi napenda sana geopolitics. Kwa hiyo wewe umekuwa kama ni mwalimu wangu, najifunza vingi sana toka kwako.
Na mimi pia najifunza vingi kutoka kwako.
Mungu ana
Kama hii darasa la leo ni comprehensive, na uhakika watu wengi sana walikuwa hawajui hizi protocol zote.
yes,
Kwa hiyo sasa hivi hata sisi siku tukienda kwenye maandamano, ukisikia tu ilani, ukiona nini, unajua hapa ikitoka hii naingia hatua fulani, ikitoka hii na ikishatangazwa hapa hivi nikivunjika mguu sina cha kwenda mahakamani wala cha kwenda wapi.
naingia hiki nilale mbele.
Lakini pia ukiona askari au kiongozi kaenda kinyume na protocol, unajua kabisa ukakosea huyu, tutaenda kupambana naye mahakamani.
Ni sahihi.
Ni sahihi.
Bana, shukran sana.
Sawa, karibuni sana Katavi.
Aya, poa, asante sana George.
Haya.
Hii ndo Fuse, Facts and Logic. Sitaki kuongeza neno, mmesikia mliyasikia. Tukutane kwenye comment section kama kuna mtu ana cha kuongeza. Wana Fuse discussion, tukutane kwenye group. One love. Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Nianze kwa maneno matakatifu. Tunafundishwa kwamba asiyeshukuru watu hamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa hashuki yeye mwenyewe, anakupa msaada mkononi kwako au anakuwezesha wewe, hutumia waja wake. Hii ndo studio ya Fuse. Mkisikia Fuse na a lot of content nyingi ambazo zinafanyika hapa, aka Ghetto, aka ofisi za Fuse au studio za Fuse. Na naomba nitoe shukurani za dhati kwa wana Fuse, support mlizokuwa mnatuma pamoja na michango pamoja na ile support za kwenye group. Hizi ndo matokeo yake. Of course na mimi napiga mishe zingine pamoja mnachokituma. Nadhani mnaweza mkaona transformation ya studio ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi, na tunapiga hatua nzuri sana. Mungu akubarikini sana, Mungu akuwezesheni sana, na mlipotoa Mungu akurudishieni. Tumepiga hatua kubwa. Kama mnaona sasa hivi tuna mic mbili, tuna laptop, tuna mazingira mazuri na meza ya kuweza kufanyia vipindi. Of course kuna maboresho kadhaa ambayo nitakuja kuyafanya. Kuna laptop stand nitakuja kuitengeneza maalum, speakers. Hatua tunayofuatia ni TV. TV, nahitaji TV kati ya nchi 65 mpaka 75. Na ni kwa sababu itakuwa inawezesha kwanza kwenye kuedit. Kadri inavyokuwa unakuwa na screen kubwa inarahisisha kuedit, na mimi huwa natumia masaa sometimes hata siku mbili tatu huko kwenye kuedit. Kwa kadri screen inavyokuwa kubwa inakuwa ni bora zaidi kwangu. Lakini vile vile nataka nianzishe, ninapokuwa naongelea Fuse niweke visuals. Nitakuwa naweka picha au taswira au chochote alafu naielezea kama kwenye bodi. So kwa wana Fuse, kama kuna mtu yote ambaye anaweza akajitolea TV yoyote nchi 65 au 75 OLED. Otherwise ningependa tu kuonesheni kwamba jinsi support yenu inavyotumika Fuse. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana tangia tulivyoanza.
Matokeo yake ni kwamba Mrusi alikula kichapo, na hiyo strategic mistake ilimcost. Information ulizozitoa then nazileta kwenu kwa lugha ya Kiswahili. So tukirudi kwenye ule msafara wa kilomita 40, vifaa vyake ambavyo ni bora.
So ningependa kuonesha maendeleo ya studio yetu ya Fuse na wale tulioanza nao kuanzia mic, kuanzia laptop mpaka leo tumefikia hapa. Ila pia finishing ya meza hii imefanyika na mwana Fuse ambaye ni memba wetu mumu kwenye group. Nitakuja kuelezea kwa urefu. Mimi nimedesign chuma, nikapeleka kwa fundi chuma akaitengeneza, then nikampelekea na nikatembelea workshop yake na akanionyesha vitu vingi, and nikawa surprised kwamba hapa Bongo kuna watu ambao wana capacity na wana vifaa vya ubora kiasi hichi. So nitakuja kuelezea kwenye video nyingine jinsi wa Bongo wanavyofanya kazi ya kuongeza thamani hapa hapa Bongo. Kwa ufupi, Mungu akubarikini, asante sana. Kama kuna yote ambaye angependa kusaidia kwenye upande wa TV 65, 75 OLED, namba hii hapo, tujadiliane. Kifupi, Mungu akubarikini sana.
And as usual, kwa wale ambao wanapenda kuchat na kukutana na wanafuse wenzio au wapenzi wenzio wa geopolitics, wakakaa wakadiscuss, watu ambao wana interest moja, watu ambao wana mtazamo mmoja, japokuwa wanaweza wakawa na taswira tofauti, lakini mnaweza mkakaa mkadiscuss, mkachambua vitu pamoja, mkabadilishana mawazo. Kwenye group yetu ya Fuse discussion lipo
la WhatsApp. Kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga, utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye group ile, tuma message kwenye namba hii hapa, then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga. Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake. Kwenye group
Tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kukutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Smart 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Sma.
Easy.